Weusi kama kawizi mwamba kaskazini, G Nako na Nikki wa Pili, yani ile kachumbari yao ya kupiga zile hits zao na nyingine kwa live band. Design mashabiki waliopokea vizuri ile kinoma noma. Asa ikafika ile time bana ambapo Weusi wamekutana na Dogo Janja kuna dundo la Dom Badha. Man, ilikuwa noma noma kiasi ya kwamba Nikki wa Pili akaona isiwe kesi, akaandika kitu fulani hivi amazing kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusomea kama ambavyo aliandika Nikki wa Pili. Abdul Kacha aka Dogo Janja, kijana mdogo aliyefaulu kwa marks za juu kabisa, somo ambalo liliwashinda mamilioni ya watu, wasomi, wafanyabiashara, wanamichezo, watu wa rika zote. Somo la kuanguka na kuinuka katika ubora wa kiwango cha juu, nidhamu, kufuta makosa yote. Show zake zinaacha hii story, brand yake iko professional look, confidence iliyovuka mipaka. Kwa umri wake aliyofanya 2016 namtangaza kuwa msanii wangu bora 2016. Hivyo ndo ambavyo aliandika Nikki wa Pili kupitia akaunti yake ya Instagram. Nikaona isinipite hivi hivi umchongo. Dogo Janja anachukuliaje hii kauli?
Kauli ya Nikki wa Pili kwa mimi nilivyoichukulia ni kikubwa sana, yani ni kauli kubwa sana na ni kitu ambacho mimi kimeweza kunifanya ambapo niweze kuona kumbe haso zangu zinaonekana. Kwa hiyo especially ukiangalia mimi ni kijana mdogo, na kama jitihada zangu zinaonekana na mpaka mtu kama msomi Nikki wa Pili anaweza kuziona, anaweza kuongea, ni kitu kikubwa sana kwangu. Alafu kitu kingine kwamba nimeweza kuwa mtu ambaye nimerudi na style tofauti. Unajua katika kitu cha welcome back kwa wasanii kinakuwaga kigumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza, pia ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Nikki wa Pili, kushukuru watu wote ambao wamenizunguka, watu wa media, mashabiki na watu wote ambao wananisupport. Na ahidi sitawaangusha, na vijana wenzangu ambao wako mtaani labda walishakata tamaa wanaweza kunichukulia kama mfano, kwa sababu mimi nilianguka for 3 years lakini nimeweza kusimama. Kwa hiyo kama unaweza kutambaa basi unaweza kutembea. Kwa hiyo wakaze, na mtu yoyote ni dhambi kukata tamaa. Kwa hiyo ili mradi tuna pumzi na tunafanya, kwa hiyo tuendelee kufanya. Yeah.